Najua unamfahamu Vanessa, and Vanessa bana amesema ya kwamba yeye ilimchukua siku 2, only 2 days, kujua ya kwamba huyu ndiye mwanaume wa maisha yangu. Unalizungumziaje kwa upande wake?
Yeah, mi nasema kwamba yani hilo jambo ni gumu sana. Yani hauwezi kukutana na mtu eti from nowhere ukasema huyu ndio mtu wa maisha yako. Hujui background yake, hujui anaishi vipi, hujui tabia zake, yani haumjui kiundani, alafu ukasema tu kwamba kwa sababu siku hiyo labda amekuta unalia akakufuta machozi, akakuwekea shoulder to cry on, ukabembelezeka pale kwenye mgongo wake, ukaona that's nimeshamaliza kila kitu. Haiwezekani kitu kama hicho. Lazima kuwe kuna muda wa kuweza kumjua mtu. Ndio maana ukiangalia nani dini zetu zinatuelekeza kwamba kuna muda wa mahusiano nani wa uchumba kabla tujafika
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
kwenye ndoa. Yaani kuna process lazima uzipitie.
Yeah, okay. Umesema hivyo lakini kuna watu ambao wao yani haiwezi, yani mahusiano kwao sio mpaka mwaka au sijui miezi 6, 7, 20 ndo ajue ya kwamba huyu ndo future wangu au mtu wangu ambaye naweza nikamaliza naye maisha. Kwa mfano, najua unamfahamu Vanessa, and Vanessa bana amesema ya kwamba yeye ilimchukua siku 2, only 2 days, kujua ya kwamba huyu ndiye mwanaume wa maisha yangu. Unalizungumziaje kwa upande wake?
Yeah, mi nasema kwamba yani hilo jambo ni gumu sana. Yani hauwezi kukutana na mtu eti from nowhere ukasema huyu ndio mtu wa maisha yako. Hujui background yake, hujui anaishi vipi, hujui tabia zake, yani haumjui kiundani, alafu ukasema tu kwamba kwa sababu siku hiyo labda amekuta unalia akakufuta machozi, akakuwekea shoulder to cry on, ukabembelezeka pale kwenye mgongo wake, ukaona that's nimeshamaliza kila kitu. Haiwezekani kitu kama hicho. Lazima kuwe kuna muda wa kuweza kumjua mtu. Ndio maana ukiangalia nani dini zetu zinatuelekeza kwamba kuna muda wa mahusiano nani wa uchumba kabla tujafika kwenye ndoa. Yaani kuna process lazima uzipitie. Ukivuka step yoyote ile itakuletea shida kwenye mahusiano. Kwa hiyo lazima kuwepo kuna muda wa kufahamiana, wa kumjua. Ndio maana nakwambia huyu labda pengine amefanya tu yale maamuzi. Unajua wanakwambia usifanye maamuzi ukiwa na furaha sana, ukiwa na hasira sana. Yale maamuzi huwa kidogo anaweza kaleta shida zaidi. Ndio maana unaona kama sasa hivi post zinakuwa nyingi na nini. Yaani kama yule aliachana naye akiangalia zile post anaona huyu kama vile anafanya kunikomoa, lakini ni maamuzi aliona bado ana hasira na yule mtu ambaye ameachana. Kwa hiyo mimi nasema labda pengine hiyo statement aliyoitoa ilikuwa tu ni majibu au matokeo ya hasira. Lakini si kwamba unaweza kumpata mtu kwa siku moja afa ndio eti unasema maisha yako, haiwezekani.
Ninachokifahamu perception ya huyu sio perception yako. And naomba nirudi kwako kama mwanamke na uvae viatu vya Vanessa unijibu hili swali. Unijibu hili swali. Au Vanessa amesema mwanaume ni mtu mwenye dini. Kwa hiyo kile pale, yani kuwa tu na hofu ya Mungu, kile ni kigezo tosha cha yeye kutimiza naye maisha. Na leo mlikuwa mule ndani vipi? Hakukugusiwa dini au kitu chochote?
Mi sidhani kama kuwa na mtu ambaye ana hofu ya Mungu ni indication kwamba ni mtu sahihi. Sio kweli. Kuna watu wabaya sana wamejificha kwenye dini, watu hawajui. Yaani watu hawajui. Haya maswali yanaweza yakajibiwa na mtu ambaye huyu yuko mama kwenye dini anaweza akajua, wao wanajuana kwamba huyu ndiye huyu siye, wao wanajuana na wapo tu wanasapotiana, unaona? Kwa hiyo ukiniambia kwamba nina hofu ya Mungu inamaanisha ndio ninaweza kuwa future wako au wewe unaweza kuwa future yangu, sio kweli. Nafikiri kama alivyoongea Vice President hapa, kuwa na time kati yenu ni kitu cha muhimu zaidi. Haijalishi una hofu ya Mungu, haijalishi hauna hofu ya Mungu, kwa sababu unaweza ukaja leo kama una hofu ya Mungu, lakini kumbe umekuja tu ili unipate mimi. Ah, okay, umenipata mimi, nashangaa tena ni mtu mwingine tofauti na ambaye nimekutana naye, nitafanyaje? Tayari niko in, inakuwaje? Kumbe lazima tupeane time, tujuane kwamba for real una hiyo hofu ya Mungu au unaishi tu maisha ya kawaida, una background yako ipoje na vitu kama hivyo. Nafikiri time ni kitu cha muhimu sana.
Okay, mi naweza labda nikawa natembea tembea tu jamani, sijui swala lolote kwenye mahusiano especially muda. Ukizungumzia muda, labda ni muda gani ambao ni sahihi unahisi kwa mtu wako kujua ya kwamba yes, this is the right man?
Sidhani kama kuna constant time, lakini tuachane na hii issue ya days. Unaniambia days 2, 3, 4, 5, hapana, lakini siwezi kusema the exact time, lakini kiufupi iwe muda. Nikisema muda kidogo ina make sense.
Lakini isiwe muda ambao mtu anaweza kusema masaa na siku. At least jua vitu vyake vya muhimu sana. Huwezi ukaniambia ndani ya siku moja mimi ukaniambia historia yako yote, hapana. Watu tuna historia ndefu ambazo nikianza kuelezea haziwezi kufika hata mwezi mmoja inaweza isitoshe. Sasa imagine unaniambia umenijua kwa siku moja. Haiwezekani. Yaani haiwezekani. At least upate vile vitu muhimu kutoka kwake. Yes.
Okay, kakaangu mimi najua labda utakuwa tayari upo kwenye relation specific, muda wako wewe wa kusema ya kwamba mimi huyu mwanamke naweza sasa nikaanza naye maisha ni upi yani?
Yaani dada yangu kwanza bana, yaani mimi natamani siku moja itokee shule labda au academy ya kuweza kuwa train vijana jinsi gani ya kuweza kuishi kwenye mahusiano na kuyaanzisha, kwa sababu ukiangalia vijana wengi sana wanafeli kwenye maisha kwa sababu ya mahusiano. Yaani ukiangalia ukisite back unakuja kujua huyu jamaa alifeli kwa sababu ya mahusiano. Sasa kila mtu ndio maana ameibuka sasa hivi, kila mtu anataka awe mzungumzaji wa mahusiano, hajasomea na nini, lakini kwa nini? Kwa sababu ni kama vile wanavyosema nguvu za kiume, kila mtu anakuambia hii nguvu za kiume anafanya biashara. Sasa kama sasa hivi mtu akiwa ni mhamasishaji au mzungumzaji wa masuala ya mahusiano, watu wengi sana wanaenda, kwa sababu watu wengi sana ni victim wa masuala ya mahusiano. Kwa hiyo muda haupo, lakini na mimi ninachoona muda specific haupo, lakini ninachokiona cha msingi sana kwenye mahusiano ni kwamba at least mtu kwanza ujijue wewe ni nani. Yaani ukidate na mtu ambaye anajua yeye ni nani ni rahisi sana, sababu unaweza ukadate na mtu ambaye hajui yeye ni nani, baadaye akija kujijua yeye ni nani, kumbe ulikuwa unadate mtu ambaye ni kivuli. Sasa baadaye anajua kujua yeye ni nani, anakuja kujua kumbe this person is not my type, takiwa accept. Kwa hiyo it's better mwanaume ukajidiscover yourself, ukajua wewe ni nani, una malengo gani, umekuja duniani kufanya kitu gani, una strengths gani, una weakness gani, what's your goals, unakuwa unajitambua vizuri na unajua unaelekea sehemu gani. Kwa hiyo unabidi utafute msichana ambaye atakuja kusupport zile goals zako ziweze kutimia, si ndio? Maana yake sasa wewe utakuwa at least una kalisti fulani kwamba nikipata msichana ambaye sawa anamheshimu Mungu, lakini pia ana malengo ambayo yanaelekeana na ya kwangu, kwa sababu zikioana haya malengo yetu yakioana tayari yanatengeneza foundation kubwa kwenye mahusiano. Sasa unamdate msichana ambaye hajajijua yeye ni nani, hajajua strengths zake ni nini, hana malengo, hana future, hajui anataka afikie wapi kwenye maisha yake. Unamdate mtu kama yule ambaye ni kivuli, si mtu sahihi. Yaani unakuta haumdate mtu yeye sahihi, lakini unadate kama kivuli chake. Lakini sio kujigundua yeye ni nani, anajua strengths zake, anaanza kujua kumbe nitakiwa nikaimbe, afu kumbe wewe sasa ni mchungaji, afu mtu anakwambia labda anataka akafanya modeling, akafanya labda fashion, ndio vitu ambavyo ameviona yeye anavyo kwenye ana uwezo navyo, afu tayari umeshaoana. Ngumi lazima zianze. Kwa hiyo it's better ukampata mdada ambaye anajitambua na wewe mkaka kujitambua, basi ni vizuri sana mkaanzisha foundation nzuri ya mahusiano. Sasa kujitambua ni process, ni muda mrefu, lakini pia kumtambua mtu mwingine pia ni process. That's why inasema lazima kuwe kuna muda wa kujuana. Ndio maana madam katuambia pale darasani tutengeneze kwanza urafiki, kuwa na mtu na urafiki naye, ili kwa sababu kwenye ile zoni ya urafiki, season ya urafiki ile itakufanya utamjua mtu kiundani zaidi, na wewe yani utamjua sana yule mtu, utajua anapenda nini, anakasirika vipi, anapenda kitu gani, vitu gani anavipendi, unaweza kuvipunguza. Mimi namwambiaga rafiki yangu je, ni kwamba watu au msichana unaweza kukuta mtu unayemtaka yule, au kama dada labda unataka mwanaume, mwanaume ni kama simu tuseme, unaponunua simu mpya kuna baadhi ya application unakuta hazipo, si ndio? Ukizihitaji unaenda kufanya installation, na ukifanyia installation ukawa huzihitaji unazifanya uninstall. Kwa hiyo hauwezi kukuta mtu ambaye unamtaka wewe kichwani mwako ukamkutana naye tu hivi. Utamkuta, lakini kuna baadhi ya tabia hana. Unajaribu kuzi install. Huyu bwana hapendi kuvaa vizuri, una install ile taratibu taratibu. Kwa hiyo mwisho wa siku unamtengeneza mtu ambaye unamhitaji. Relationship inaanzia hapo. Sasa ukitaka ujitengeneze mtu wako ndio anakuambia inabidi sasa ukakate mgombo ukalale nao. Lakini bila hivyo lazima uchukue muda. Sasa hivyo vitu ni vya muda, lazima uchukue muda. Sasa huwezi kuniambia umekutana na mtu leo, this is my world, huyu ndio mume wangu wa maisha, haiwezekani.
Najua unamfahamu Vanessa, and Vanessa bana amesema ya kwamba yeye ilimchukua siku 2, only 2 days, kujua ya kwamba huyu ndiye mwanaume wa maisha yangu. Unalizungumziaje kwa upande wake?
Yeah, mimi nasema kwamba yani hilo jambo ni gumu sana. Yani hauwezi kukutana na mtu eti from nowhere ukasema huyu ndio mtu wa maisha yako. Hujui background yake, hujui anaishi vipi, hujui tabia zake, yani haumjui kiundani, alafu ukasema tu kwamba kwa sababu siku hiyo labda amekuta unalia akakufuta machozi, akakuwekea shoulder to cry on, ukabembelezeka pale kwenye mgongo wake, ukaona that's nimeshamaliza kila kitu. Haiwezekani kitu kama hicho. Lazima kuwe kuna muda wa kuweza kumjua mtu. Ndio maana ukiangalia nani dini zetu zinatuelekeza kwamba kuna muda wa mahusiano nani wa uchumba kabla tujafika kwenye ndoa. Yaani kuna process lazima uzipitie.
Okay.
Narudi kwako. Kuna kauli ambayo imekuwa ikitumiwa, ujue kuna kitu ambacho kinaweza kikatumiwa na mimi kikawa ni cha kawaida kwa sababu kimewafikia watu wawili, lakini kikatumiwa na mtu mwingine kikawafikia watu 10, kinasambaa zaidi na kinaweza kukaribu watu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.